Wadau wa JumyTV, karibuni tena katika part 2 yetu. Tuko na mgeni wetu, tukumbushe jina tu, ulikuwa umesema unaitwa nani?
Naitwa Paul Mwangi.
Paul Mwangi. Tutaendelea, tulikuwa na story yake ya part 1 sasa hivi sasa tuko part 2, na alikuwa ametuambia, ametupea story yake venye alienda kwa mzazi, venye walikuwa na yani wakuwa wanafurahia hiyo maisha walikuwa nayo kwa na mama wa kambo, alafu wakahamishwa kutoka huko mpaka kwa ndugu yake mkubwa ambaye alikuwa anaishi Lomola anaitwa Samii.
Chinese.
Hebu tueleze kuanzia hapo, baada ya kufika kwa Samii nini iliendelea kwa
Tulipofika kwa Sami, tulianza kuishi vizuri na ile chakula kidogo tulikuwa tumejibebea, tulikuwa tunakula wote.
Yeah. Okay, mlitoka na chakula huko?
Yeah, tulikuwa tumenunuliwa ile chakula ya baba, hawezi kuacha tu hivyo.
Yeah.
Na tulipoaga baba kwa heri, atuachie chakula, tulikuwa tukishinda tukikula.
Yeah.
Akatuambia kama atakuwa na kitu atakuwa anatutumia. Hapo tuliridhika, tulienda kuishi vizuri, tukaanza kuishi vizuri. Wakati ile chakula ilianza kuisha, bibi ya Samia alianza kugeuza roho, kwa sababu yeye anaona bwanake ndo anatoa pesa ya kutulisha.
Ni kama anawalisha, anasikia uchungu ya.
Yeah. Hapo sisi kama tulikuwa tumeanza kuerevuka, tunaweza kuona mbele kenye mtu anafanya ni anakuaktia.
Yeah.
Tulijiambia kama kazi inaweza patikana, tunaweza fanya.
Yeah.
Na kwa sababu ni ndugu yako naweza kuambia kitu direct kuhusu kitu yenye bibi yake anafanya. Alituambia tu kile kimafumbo na kuliko mkae namna hii, si mtafutange na kibarua mfano. Hii kurandaranda hii haitakuwa inawasaidia.
Yeah. Naambia kimafumbo.
Yeah. Na wakati hiyo ndio ile wakati sasa kampuni imeharibika. Hata watu hawakuwa wanafanya kazi kampuni vizuri. Wakati hiyo ukisikia watu wanaajiriwa ilikuwa ni corona, mnafanya kazi corona, na ilikuwa ni kibarua. Hiyo kibarua mnafanya wiki, mnalipwa kila Jumapili.
Yeah. Yeah.
Sisi tuliungana na hapo tukawa tunafunzwa kazi. Tulifunzwa kazi wiki moja bila mshahara. Tukavumilia, tukavumilia tukifanya hiyo kazi, na unafanyia pesa ngapi? 62 shillings kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Yeah. 62.
62.
Na maisha wakati huo ilikuwa aje kwa hiyo 62?
Siwezi sema ilikuwa mbaya kwa sababu unga kilo ilikuwa shilingi 20. Unga nusu ni shilingi 10, lakini hata kupata hiyo unga nusu ilikuwa ni tabu.
Ngumu, yeah.
Sasa mnaweza pata unga nusu na hakuna hata mboga. Sisi tulifanya hiyo kazi, tukafanya hiyo kazi, ikabidi sasa mshahara ya kwanza hatuwezi endelea, kibarua ya kwanza ukipata hii pesa huwezi endelea kuishi pale.
Yeah.
Tujitafutie hata sisi nyumba yetu.
Kujipanga.
Yeah.
So baada ya kujipanga unaweza kuelezea tu kwa uchache mambo ya unaweza piga maji. Baada ya kuelezea kujipanga unaweza kuelezea tu kwa uchache vile maisha ilienda ni nini mpaka
Sisi tulijipanga tukasema kwanza tufanye kazi, tununue masufuria na tukue tunajinunulia unga.
Yeah.
Kwa sababu ukishapata pesa ya kwanza unanunua unga kama kilo 5 ama 10, tunaunganisha pesa sisi na ndugu ngapi? Na ndugu wawili.
Yeah.
Tukue tunakula kivyetu, tutoke kwa ule jamaa.
Yeah.
Hivyo tuliendelea hivyo, tuliendelea hivyo. Lakini maisha pia ilikuja ikakuwa ngumu kwa sababu hata hii pesa ina wiki haijaisha, hii pesa pia imeisha. Tuliendelea hivyo, ilibidi mpaka mahali mimi nimeamua hii kazi sasa inisaidii, nikaamua niende kazi ya hoteli. Nikafanya hoteli kidogo, nikavutwa, nikaenda butchery. Kusugua makichwa ya mbuzi, nimefanya hiyo kazi. Mimi hakuna kazi sijafanya, mpaka kware kupasua kokoto nimefanya kazi.
Yeah.
Huko kwa Boma Steven Lembus.
Yeah.
Nimetoka hapa nikasema sasa nimeshakuwa mtu mzima, wacha nioe.
Yeah.
Nikaamua kuoa msichana mwingine alifika kitambo sana. Na huyo msichana kumbe alikuwa anakunywa pombe na sikuwa nimejua.
Oh.
Wakati hiyo sasa nimeshawacha kazi ya nini? Nilikuwa nimefanya kazi ya bodaboda baskeli. Kazi ya bodaboda baskeli nimefanya hadi wakati pikipiki ilianza kutoka.
Yeah. Nakumbuka hizo enzi, nakumbuka.
Wakati pikipiki ilianza kutoka, Tukiwa na yule msichana. Yule msichana anakunywa pombe, anakunywa pombe. Na saa hizo ndio mimi najifunza kuendesha pikipiki. Nilipata kazi ya kubeba wasichana wawili kutoka hapo Lens ya Lomolo Lens. Kasema hii pesa ni mzuri, shilingi 200. Ah, hiyo pesa ni mzuri sana, siwezi wacha. Kabeba wasichana wawili na pikipiki, nilikuwa nakodisha pikipiki siku hiyo. Pikipiki mwenye amenipatia, kuna jamaa mwingine alikuwa anaitangwa Longino.
Longino, yeah.
Longino amenunua pikipiki mpya, haina insurance, na pia mimi ni mjinga sababu sijui maana insurance, najua tu number plate. Si, helmet hakunipatia helmet. Reflector hakunipatia reflector. Naendesha pikipiki manual. Bora ilikuwa tu ukishajua kuendesha unabeba mtu.
Unaenda tu kama baiskeli yani.
Nilibeba wasichana wawili kutoka hapo kwenda tu kushukisha tu wao kwa hiyo stage ya Marigat. Traffic hapo hapo hivyo. Wameshatoka nini, walikuwa wanaenda nyumbani lakini walisimamia hapo. Kunipata kuniona tu hivi, hapo ndo alinishika.
Ndio hauna hizo vitu, helmet nini nini.
Kaniuliza, Yeah. Wewe ndio mimi nasikia unaitwanga Chinese eh. Wapi helmet? Wapi insurance? Wapi reflector?
Kwani ulikuwa umesetiwa ama nini?
Ah, ni kama kusetiwa kwa sababu nilikuja gundua baadaye huyu tajiri anaitwa Longino alikuwa na share na hao wanawake.
Oh.
Wakienda baa nasikia wanatusi traffic. Kwa msichana mwingine alikuwa anaitwa Faria. Ati we Faria, we kuja hapo, achana na hao matraffic hao wana wakule mapikipiki zetu ndio wakuletea hiyo pesa. Sasa kumbe hiyo maneno ilikuwa inauma traffic
Inawachoma, inawachoma. Sasa wanakuwa na grudge.
Walikuwa wanaita boy, kuja tuchukue hapa hivi hapa Kibelion. Boy akifika anaulizwa, boy, kuna jamaa mwingine hapa ametutusi. Ule jamaa ule unamjua? Anasema ati yeye ni traffic ya Nakuru. Boy kuangalia anasema, ah, huyu jamaa ni traffic ya wapi? Huyu jamaa si anafanya kazi Lomolo. Hata ako na pikipiki barabara. Ati ako na pikipiki eh. Pikipiki yake inaendeshwa na nani? Ati kijana mwingine mfupi anaitwa Chinese. Wacha huyo Chinese atalilia huyu jamaa huyu, hiyo pesa yake mingi huyu atatolea kotini.
Sasa akaanza kuwinda.
Sasa mimi niliindiwa hapo hivi. Mimi niliserve, nilifungwa. Hata alipojaribu kukuja police station kunitetea, aliambiwa hakuna kitu tunaongea na wewe. Hiyo pesa yako mingi ulikuwa unatukananga naye sisi, enda toe kotini. Niliwekewa charges yenye charges sita na hii charges moja Yeah, charges moja ilikuwa ni 10,000 na ilikuwa charges sita, so ni 60.
Sasa unabeba mzigo ya wengine.
So jamaa alikuja akaniambia, Chinese, usikatae kesi. Alikuja akanipata, usikatae kesi, kubali kesi yote ndio tupate njia rahisi ya kukutoa. So ilikuwa ni mimi nikubali kesi, wao waweze kutoa pikipiki.
Oh.
Mimi nilienda bila kujua, nikakubali kesi. Kumbe nilikuwa nigharamie kifungo tu sasa. Nikaambiwa one year, one year ama 60,000. Mimi nasukuma kifungo yangu nikiwa na matumaini ya kuja kutolewa, lakini Mungu ni mkubwa. Mimi nimaliza kifungo. Nilimaliza, ukishaingia nini jela, unakuwa na remission.
Jela, yeah.
Sasa haikukuwa ni one year, unasukuma 8 months, remission ya 4 months.
One year.
Yeah.
Kwa hiyo muda ulikaa gerezani, unaweza tuambia masaibu yenye ulipitia ni nini, challenges ya huko?
Ah, Hapa Ravine si mbaya kwa sababu kama ni kuoga, mnaoga vizuri, maji ni mingi, sabuni serikali inawapatia, na pia Wasamaria wakikuja wakikujua wanakupatia pale.
Kuteswa ni nini?
Dini kuna uhuru ya kuabudu, kila mtu anaweza enda kanisa yenye anataka, isipokuwa sasa kanisa ilikuwa ni moja tu, isipokuwa Muislamu kuna mahali ya Waislamu, wewe Mkristo mnaabudu mahali moja pale, hakuna shida, isipokuwa wadudu wenye wanaitwa chawa hawakosangi, hawajui kama wewe ni msafi,
Walikuwa na wameza wanauma sana.
Hawa hawajui usafi, wana wako. Chakula ilikuwa tu sawa, chakula iko sawa, isipokuwa kama hutaridhika utakuwa na shida. Yeah.
Sasa baada ya kuachiliwa, okay, baada ya kuserve kifungo ni utatueleza iliendeleaje?
Baada ya kumaliza kifungo, mimi waliniita.
Wakanipatia mawaidha, nataka ukitoka hapa uende ukuwe raia mwema. Kifungo lazima ikuweko kwa sababu hata sisi ndio kazi imetu tuko. Mimi nilitoka, lakini pale ajabu ni kwamba nilipokuwa pale jela nilikuwa nafanya kazi ya kila aina. Nilifanya kazi ya shamba, nikafanya kazi ya kwenda kwa kambi ya AP, police, police line na kwa DC na kwa DO. So wale ma AP wote nilifanya nao kazi, waliniambia siku ya kutoka ukuje utueleze ukienda nyumbani, utupigie hata kwa heri. Tumekaa na wewe na tujaona hata shida yako, hata hujai tu attempt kutoroka, si kama watu wengine. So mimi wakati nilitoka pale nikasema, so niambia niende niwapigie kwa heri, wacha niende. Nilipoenda kila mtu alikuwa ananipatia kenye yako naye, mwingine ananipatia 100, 200, 500. Nilitoka nikiwa na pesa. Nilitoka nikiwa na pesa.
Ukakuja ukaanza na maisha tena maisha upya.
Nikaanza tena sasa maisha upya. Nilipata ndugu yangu hapo, huyu ndugu yangu mwenye anaitwa Longino, lakini sasa saizi maisha imemchapa kwa sababu ilikuja alienda kuambiwa na marafiki zake, wewe ulikuwa ulifanyiwa kazi na Chinese na ukamwachanisha hivyo, hata wewe maisha yako hata wewe maisha yako haitakuwa mzuri.
Kama laana
Na mimi nikitoka wakati hiyo, yeye ameshavutwa kazi, ati amenunua gari ya kubebanga watu wakienda Nakuru, sijui Equity, na hata gari yenyewe nilikuwa sikia haifiki, alishindwa na mafuta. So yeye aliniambia, ah, Chinese umerudi? Nikamwambia mimi niko tu, hata kama uliamua kunitupia hivyo, mimi niko tu, Mungu wako na mimi. So mimi nilimsamea, mimi nilimsamea, Lakini yeye maisha limeenda kamwendea vibaya.
Ni vizuri.
Alienda nasikia alienda Western na kulima. Kutoka Western nasikia kuna ndugu yake mwingine Mombasa, akamchukua akampeleka Mombasa. Hiyo sitaki hata kujua. Mimi niko tu nilimsamea, na hata leo hii tukipatana nitamsalimia bila ubaya,
Okay, ni vizuri Yeah.
sababu ni maisha ya binadamu.
Okay, na sasa saizi unashughulika na kazi gani yenye na kupatia riziki ya kila siku?
Ah, mimi nimekasana kazi, nikaamua tu mwiko ikivunjika si mwisho wa kupika ugali. Ile kazi ya bodaboda yenye nilifanyia kufungwa, hiyo bado naendelea nayo. Yeah.
Na hiyo kazi inakupeleka aje kama naweza kuuliza?
Siwezi sema kama ni mbaya kwa sababu imenitoa mbali, imenitoa mbali sana. Hiyo nimefanya mpaka nikapata bibi wa pili, na kwa bahati mbaya hata huyo bibi wa pili alinichezea na imenisomesha hata watoto. Yeah, imenipeleka mbali sana. Yeah.
Na okay, hiyo kazi unayofanya, hiyo pikipiki unatumia ni yako ama ni?
Hapana. Mimi kuna wakati nilijaribu loan, nilitoa shilingi 15,000, ambapo siku hiyo hata kupata 15,000 ilikuwa shida. Nilitafuta 15,000 ili kuombaomba, nikapata, nikaenda kuchukua pikipiki ya loan. Nilisukuma pikipiki ya loan kwa hii kampuni inaitwa Mogo. Nilisukuma hiyo pikipiki na nilikuwa nimewekewa 18 months ndio nimalize. Kuna wakati kidogo tu nikalemewa na wale wa jamaa walikuja wakaniuliza, kampuni imetutuma, hujalipa wiki 2 na wanataka hiyo pesa saa hizi. Kauliza, na kama hii pesa sina saa hizi? Kama huna saa hizi, tutachukua pikipiki twende naye, ukipata utakuja uchukue. Basi pikipiki walichukua wakaenda naye. Mimi baada ya siku 2 nikafanya 1 2 1 2, hiyo pesa nikapata. Nikafuata huko. Nikamwambia mimi nimepata 5,000. Licha kwa mnataka 6,000, nimepata 5,000. Walinipatia pikipiki. Lakini sasa the more unapatiwa pikipiki kwa ile 5,000, tena inapanda kwa sababu wanachaji ile watu walitumwa kuja kuchukua.
Tena?
Wanachaji. So wakakupatia pikipiki bila kuambia hata una balance. Na hata mimi sikuuliza. Si mimi ni ile usikae idle. Nikachukua pikipiki mimi nikarudi. Wakati mwingine tena ikanilemea. Wakakuja. Nikauliza, saa hizi Nimepitisha 18 months. Lakini kenye mimi na deal nayo saizi ni arrears. Hebu mnipatie arrears, mnipatie arrears yenye mnadaiwa. Wakatoa simu. Wakafanya hivi, wakafanya hivi, wakaniambia unadaiwa 80.
80,000?
Eh. Nikauliza mnadai 80. Duration ya kuchukua pikipiki nimemaliza. Ni arrears nilikuwa nalipa. Ni arrears nilikuwa nalipa. So ukiniambia 80,000 nadaiwa, hiyo 18 months niambie ni pesa ngapi nimekuwa nikilipa na imeisha. Ati hiyo swali utakuja kwa ofisi. Kaambia nikuja ofisi, wewe huwezi kunijibu na wewe ndio umetumwa. Na details zote huko nayo kwa simu. Sawa, endeni. Walienda, hakuna simu nilipigiwa ati mbona ukuji pikipiki. Hakuna simu. Nilikuja nikakaa na watu wenye nilikuwa nawaomba pesa, wakaniambia, Chinese, ulifanya makosa. Unaona hiyo
Kabla tu tuambie makosa walifanya, hebu break tu kidogo tu alafu turudi tena. Okay, hao walikuwa advice makosa ambayo walifanya ni gani? Tueleze.
Walinieleza makosa yenye ulifanya ni kwenda kwa hiyo kampuni inaitwa Mugo. Mbona hukwenda kwa watu credit? Mugo tumewajua ni wezi. Na ambapo hata kama ungemaliza kulipa hiyo pikipiki, wangekuja wakuue na bado wangechukua hiyo pikipiki. Ni utafiti imefanywa kwa hiyo kampuni na wanafanyanga hivyo.
Okay, watazamaji, hiyo ni maoni yake, si maoni yetu, si ndio?
Yeah.
Okay, yeah. Tuendelee.
Na mimi niliwachilia pikipiki kaenda hivyo bila wao kunipigia simu. Na hata mimi nilichukua kwa wepesi. Kwa sababu kama nimeelezwa hivyo, hata nikifuatilia bado itakuwa hivyo. Mimi niliamua nikahustle kidogo. Kuna Msamaria akanunua pikipiki akanipatia. Mimi nilikuwa ninamlipa 250. Nilimwambia hata hiyo 250 ni mingi. Pikipiki na mipango 200. Akaniambia hapana. Unajua hata wewe rafiki yangu ni kukusaidia tu nakusaidia. Lakini nilisema kwa sababu shida yenye niko naye siwezi kataa kama sijapata ingine. Wacha nipeleke hiyo 250 250, siku yenye nitapata ingine nitatokana nayo.
Kweli.
Yeah. Hiyo pikipiki hata kama nimelipa 250, wakati hiyo ndio tulianza kukosana na mama kwangu. Yeah. Kwa sababu maisha yalianza kuwa ngumu na kuna mchezo nilikuwa naona inachezwa kwangu. Kwa sababu kama mimi nitafunga kazi saa 2 ama saa 1.
Saa mbili Saa 2 ya Usiku, ya.
Saa 2 usiku. Ama saa 1. Nataka stage mpaka saa 1 nione kazi hakuna, nasema acha niende nyumbani.
Nyumbani, ya.
Wewe ukienda nyumbani unapata mama yuko. Unakaa na watoto karibu saa 2:30 ndio mwanamke anakuja. Ukimuuliza umetoka wapi? Si nimetoka kwetu. Kwani kwenyu? Unaenda kila siku? Ukishatoka tu kazi unaenda kwenyu? Kwani utanikataza kwenda kwetu? Utanikataza kwenda kwetu? Kwani hutaki nisaidie mama yangu? Ai mama, si kugombana. Ni kuongea tunaongea. Kwani Chepkemoi wewe saidia madhe yako, unajua uko na kwako saa hizi. Inafaa ukuwe nyumbani mapema upikie hata watoto. Si uachie Chepkemoi asaidie madhe huko. Ah, Chepkemoi mlevi huyu asaidie mama yangu. Sasa wewe unanyamaza, haya fanya. Hata ukienda kusaidia madhe yako urudingi mapema. Ah, ni sawa. Hiyo unanyamaza hivyo. Mimi nikifanya uchunguzi yangu, kuna elimu fulani anafunzwa kwao. Na mimi nikuja nikaona ni kama wanaona huyu huyu si maisha watu wanaweza ishi hao.
Yaani ni kama walidharau kitu kama hiyo.
Yeah.
Mapato ama nini?
Kitu kama mapato ama kikazi.
Oh, ya kazi ati.
Mimi nikamwambia na nini? Kumbuka kitu moja. Hata ukianza kunidharau tumetoka na mbali. Na nilikutafuta ukiwa kwa ika, ukiwa na hii kazi. Si nilikupatanga ukiwa mjamzito na nikakuchukua na hiyo mimba. Mbona wakati huo kukataa? Nikakuja nikapiga hesabu yangu. Kumbe alikuwa anatafuta tu mtu ya kumtoa kwa ile kijanga, janga ya umaskini kwao. Kwa sababu kukula kwao ilikuwa ni shida.
So ilikuwa ni kama tafuta tu mali utajishikilia.
Yeah.
Lakini alipoanza kazi alifika hapo sasa ndio kichwa ilianza kumea pembe.
Akaanza kumea.
Pembe ilianza kumelea wakati alifanya kazi ya Alfega.
Yeah.
Na mwanamke akitaka akipata kazi siwezi mkataza. Wewe endelea na kazi, labda utakuwa unasaidia mahali pengine, mahali pengine. Ajabu ni kwamba mshahara siku yenye inatoka hata huwezi jua mshahara ilitoka, huwezi jua.
Unasikia tu ilitoka na imeisha.
Manguo ndio zinanunuliwanga tu. Ukiuliza unaambiwa pesa tulipatiwa nusu.
Hakuna usaidizi yote kwa nyumba.
Pesa tulipatiwa nusu. Wewe deal na unga. Mimi nilisema it's okay. Kama haikukuwa mbavu yangu, basi nitakubali. Mimi niliishi na yeye. Kuna wakati Disemba 2024. Tuko 2025.
Sasa tuko 2024 5.
Kwa 2024 ikiingia. Disemba. Mimi ilikuwa Christmas. Nikamwambia fanya hivi. Nimenunua unga. Mama yenu atawapikia nini? Atawapikia chapo.
Yeah.
Mimi niende nifanye kazi.
Kazi.
Kwa sababu siku ya Christmas kazi ni mingi.
Masuala. Yeah.
Mapikipiki ni chache. Bas. Mimi nikasema saa 6 imefika, wacha niende niangalie wale watoto wamesherehekea, sherekea tena wapelekee soda sasa wakunywe wa nini, wateremshe na ile lunch.
Yeah.
Bwana mimi nipate watoto wamekuwa wachafu na hawajapikiwa lunch.
Yeah.
Kauliza, hey, mama yenu wako wapi? Vile tu alitoka asubuhi hakurudi. Hii kitu ikaniuma.
Okay. Umesema vile tu alitoka asubuhi hakurudi. Naona hii story yako tutaweka tena part nyingine. Ili tusikie vile kutoka asubuhi hakurudi alienda wapi. Watazamaji tune in, tukutane tena part 3 tujue alienda wapi ama namna gani.
Yeah.